A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa video zetu, kuna bwana mmoja ameuliza swali kutokana na clip ya video aliyoisikiliza ya kwamba ili tufunge tunahitaji mwezi wenye kutangaziwa na kadhi. Akisema kadhi ya kwamba mwezi umeonekana watu wafunge, basi tunafunga. Na akisema kadhi ya kwamba mwezi umeonekana watu wafungue, basi tunaswali Eid. Bwana akajenga swali akasema, sasa mimi mwezi nimeuona, je, nisubiri mpaka kadhi atangaze na ili hali mimi nishauona, au mimi nifunge? Yeyote atakayeuona mwezi wa kuingia mwezi wa Ramadhani, huyo swaumu imemwajibikia. Yeyote atakayeuona mwezi, kauona yeye peke yake, watu wote hawakuona, yeye swaumu imemwajibikia. Na kama akila kwa sababu kadhi hakutangaza ule mwezi, huyo amekula ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mwingine auliza, je, wewe wafunga kwa kutumia mwezi gani? Mwezi wa Saudia au mwezi wa hapo ulipo? Mimi nafunga kutokana na mwezi utakaoonekana. Mimi nafunga kutokana na mwezi utakaoonekana, na sifungi kwa mwezi utakaoonekana Saudia, kwa sababu sioni sababu ya msingi inayonifanya nifunge kwa mwezi unaoonekana Saudia. Kama ningekuwa nimeiona sababu ya msingi ya kufunga kwa mwezi ulioonekana Saudia, basi ningefunga. Hata hivyo, kutokana na makindano ya wanazuoni ndani ya wanaofunga kwa kutumia mwezi wa Saudia, pia ni sababu ambayo inanipa nguvu zaidi kufunga kutokana na mwezi unaoonekana, lakini si wa Saudia. Nadhani nitakuwa nimeeleweka zaidi. Na mada yetu ya maulidi ni bid'a au si bid'a inakuja, tuendelee kuvumilia insha Allahu taala, tutakuja kuiposti muda si mrefu, darsa kwa darsa kwa uchambuzi wa kina kabisa, na kila mmoja atakinai insha Allahu taala. Endelea kusubscribe na kugusa alama ya kengele kama haujafanya hivyo, ili kusudi tukianza kuposti hivyo vitu vya msingi vilivyobeba hoja za msingi tena zenye mashiko uweze kuzipata kwa wakati.
Khairul kalam ma qalla wa dalla. Assalamu alaikum.